Zaidi na ni faraja yangu nilionayo katika kata ya Bilele, karibu miradi hii hususan miradi mitatu, soko kuu la Bukoba mjini, kingo za mto Kanoni pamoja na barabara karibu kilomita 8 zinajengwa katika kata hii ya Bilele. Kwa kweli hili linasababisha kweli niweze kuishukuru serikali kwa sababu ndiyo ilikuwa hamasa yetu sisi viongozi ambao tulikuwa tumetumwa na wananchi. Ni kero kubwa ambazo zilikuwa zinasumbua manispaa yetu ya Bukoba mjini. Kwa maana hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi sina mengi zaidi. Kubwa zaidi nashukuru miradi hii ambayo imekuja kwa wakati, hususan katika kipindi hiki, na watu walishaona pengine wakati tunayazungumza maneno haya, watu wengi walijua kabisa ni mbwembwe, ni maneno kama ambavyo yamekuwa maneno kwa siku zote. Lakini tarehe 23 mwezi wa 7 wananchi wote wa mkoa wa Kagera tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa wote wamekuwa ni mashuhuda kuona miradi hiyo ya kimkakati yenye zaidi ya bilioni 41 inazinduliwa. Katika miradi hii niwapongeze sana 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 Hajat Fatuma Mwassa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, bila kumsahau mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Advocate Silvia, pamoja na madiwani wote ambao tulishirikiana kwa pamoja tukaziba masikio, tukaweza kukubaliana kwa pamoja baraza lote kwamba lazima kwa kipindi hiki kabla hatujatoka madarakani tuhakikishe miradi hii inatekelezwa katika manispaa yetu ya Bukoba.
Mimi niliandika mambo saba nikisimama jukwaani niombe. Mambo saba niliyoandika ilikuwa ni stendi, kwa sababu ni kilio cha miaka yote ya Bukoba mjini. Soko, kwa sababu ni kilio cha miaka yote ya Bukoba mjini. Stendi ndogo, kwa sababu ni kilio cha miaka yote ya Bukoba mjini. Kingo za mto Kanoni. Nilikuwa naomba barabara. Nilikuwa naomba umeme. Wakati naingia madarakani mwaka 2020 kulikuwa kuna mitaa 8 kati ya mitaa 66 ya Bukoba mjini haikuwa hata na tone la umeme. Na nyie ni wakazi wa Bukoba mjini mnajua. Nilikuwa naomba tupatiwe umeme. Jambo la saba na la mwisho, nilikuwa naomba tujengewe chuo kikuu cha serikali katika manispaa yetu ya Bukoba. Tokea hivi leo soko liko chini, tunaonyeshana vidole. Soko wapi? Hapa. Siasa za vidole. Kingo za mto Kanoni, umeme, stendi kuu, stendi ya kati, chuo kikuu, barabara. Siasa za vidole ndio Mwenyezi Mungu amenijalia kuzifanya. Siasa za vidole oye!
Chama cha Mapinduzi tumeridhishwa na mchakato uliofikia hatua za kusaini mkataba wa mradi yote iliyotajwa, na kama chama tutatoa ushirikiano uliotukuka kuhakikisha miradi hii ambayo ilikuwa ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa Bukoba mjini lakini na wa mkoa wa Kagera inatekelezwa.
Ndugu wananchi, tarehe 23 Julai 2025 wakandarasi wawili wanakabidhiwa maeneo ya ujenzi wa miradi ya maendeleo katika manispaa ya Bukoba, na miradi hiyo ina jumla ya takriban shilingi bilioni 40.2, imegawanywa katika makundi mawili, kwamba soko na stendi ya mabasi ya Kailabwa vitatekelezwa kwa shilingi bilioni 18.9 na mkandarasi anayejulikana kama MS Dimetoclas Real Hope Tanzania Limited. Lakini pia pakeji ya pili inatengenezwa na Shandong Group Company Limited kwa shilingi bilioni 21.3. Muda wa mradi ulitajwa ni miezi 15 tu na unatarajiwa miradi hii yote ikamilike ifikapo tarehe 14 Oktoba 2026. Mradi ambao utakuwa nyuma ya muda ni ule wa barabara ambayo tumesema iliondolewa na sasa imerudishwa. Kwa hiyo ndugu wananchi, tuna kila sababu ya kujivunia, kufurahi, kusifia, kupongeza na kushukuru, na tunawashukuru kama ambavyo tumewashukuru wadau wote waliopigania hii miradi. Kipekee kabisa tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana. Ombi langu kwenu na viongozi wote ambao wakati soko hili linakamilishwa mtakuwepo, maana huenda mimi nisiwepo, lakini naamini wengine wenzangu mtakuwepo. Msiingie katika dhambi ya kuwanyima maeneo yao, wote warudi kwenye maeneo yao. Lakini hata pale stendi ndogo pale Tulipowaondoa tulisema tutawapa nafasi, na huyu bwana alikuwepo mbunge, na hilo kasahau pia tu kulisema, na DC ulikuwepo. Uongo kweli? Sasa ni busara kuwafikiria kwanza wale watakaoweza kumudu kulipa kodi wafikiriwe.